Mama, Joyce nimempata.
Na siwezi kumuacha sababu mwenyewe amini ni wangu mie, na siwezi kumuacha sababu mwenyewe. Ah, nitampenda milele. Ah, atampiga kelele. Ah, nitampenda milele. Ah, atampiga kelele. Mabebi changanya changanya, usiogope lawama, najua ninachofanya. Sasa kukuacha naanzaje? Penzi kama suruali ni jeje, basi zidisha mahaba nini, mahaba nini, waloko wasipate ushindi, wasipate ushindi. Amini huyu ni wangu mie na siwe.
Wa we mchumba wewe. Oa. Wa we bibie. We mchumba. Wewe. Oa mama mdogo vipi, fungua mlango huo. We chura. Wewe vipi sile kwenu unakaa ndani na mjua wote unajifungia vipi baria? Wewe. Unachukulia poa nini?
Oya vipi mwanangu, mbona kelele nyingi alafu mnakuja mnagonga gonga bila taarifa zote vipi kwani? Mnagonga gonga mnaongea sana.
Nyamaza, je yuko wapi?
Mwanaume ongei sana.
Je yuko wapi? Shamba wewe.
Usiniambie nyamaza kati tupo katika utawala wangu.
Utawala wako ni utawala wewe. Wewe huoni kama serikali iko hapa?
Wewe unaongea hivyo kwani wewe nani?
Au nijue mimi wewe? Wewe huoni kama serikali iko hapa? Wewe huoni kama serikali iko hapa mshamba?
Serikali gani?
Kamwangalie mchumba ndani.
Oya wewe rudi aingie mtu huko. Alafu hiyo je msitaki kunichanganya nyie.
Malaya anakutuliza huyu. Huyu sikuku tu huyu anakutuliza huyu.
Hiyo je msizingue nyie.
Yaani malaya tu anakutuliza huyu.
Sasa ngojeni niwaonyesheni sasa.
Hey, huyu.
Oya, ndani mnajua? Atoki mtu humu unajua. Atoki mtu aingii mtu humu ndani.
Ndo umelivamia. Oya. Ah, ngoja ngoja subiri. Njoo. Unaweza?
Mimi naweza.
Unaweza?
Naweza. Mimi nataka tuyamwage tu.
Shega. Shega.
Eh, baridi.
Shega twende sasa.
Oya, mwanaume ongei sana.
Unaweza?
Mwanaume ongei sana kwa hiyo.
Malaya. Kelele nyingi alima, kumbe kuyapima huyawezi yani. Eh? Wewe geji ya bajaji rafiki yangu ukaifananisha na Samtrela. Huku wewe. Pefeji babu. Kamwangalie mchumba sasa ndani. Toe mamtu ndani tuondoke naye. Vipi upo?
Ah, yupo.
Buruze ng'ombe tuondoke naye. Mata mbwa. Buruze.
Kama mapenzi yatameko, basi acha tu wanizike, nimeshabwaga moyo kwako, nipo tayari nisulubike, hata ukienda kwa mganga kaniloge.
Sikiliza, bado unayo nafasi ya kuishi, ila kwa sharti moja tu. Nyama moja. Nyama moja. Unajua watu viburi kama hawa mimi ndio huwa nawapenda, anashindwa kumalizia. Sawa.
Mimi nataka tu jibu moja kutoka kwako. Utamwacha Joy au uko tayari kufa kwa ajili ya Joy?
Katika hii dunia mchanga na ardhi ndio vitu pekee haviwezi kuachana. Hivyo ndivyo jinsi tulivyo mimi na Joyce. Alafu bro, mapenzi hayalazimishi.
Mapenzi?
Mapenzi ni hisia. Sasa wewe unalazimisha.
Oya, umemsikia huyu? Angefaa kuwa hata mwandishi wa vitabu vya mapenzi. Hivi unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama hayo mbele ya serikali? Eh? Uko tayari kufa kwa ajili ya Joyce? Vizuri. Kufa taratibu. Tulia. Kufa taratibu.
Karibu. Vipi? Kuna shida gani?
Sio kwema kabisa. Kuna taarifa nimekuletea.
Taarifa gani tena hiyo?
Kuna kijana nimekuta anauawa. Na anayemuua ni yule kijana aliyekuja gengeni kwangu siku ile.
Nini?
Nilikuwa naenda katika shughuli zangu. Nikapita hapo kati, nikakuta anamuua, tena kamchoma visu vingi sana.
Wapi hiyo?
Imetokea hapo juu mtaa wa Madana.
Ngoja basi nisubiri nichukue simu yangu mara moja hapo ndani. Tujue cha kufanya.
Ah.
Halo. Hapo ni kituo cha polisi? Samahani, kuna tukio limetokea hapa sasa hivi la mauaji katika mtaa wangu. Nilikuwa naomba mfike. Ndio, sasa hivi yani. Mimi ndo naelekea kwenye tukio, maana nimeletewa hizo habari na mwananchi wangu. Sawa. Basi twende hapo. Maana wanakuja.
Haya.
Ujumbe vipi? Kafanyaje? Joyce ameuawa. Na nani? Mkavilavi. Mkavilavi? Kwa hiyo Ntesa kafa. Maji. Mungu wangu. Joyce. Mama, Joyce mwanangu. Mama, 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 mama. Joyce mwanangu. Mwanangu.
Mwanangu, kanitesa.
Ili penzi kupanda ni akili wake ni wangu mie na siwezi kumuacha sababu mwenyewe amenikuru ni wangu mie na siwezi kumuacha sababu mwenyewe. Ah, nitampenda milele. Ah, atampiga kelele.
Habari yako?
Shega vipi?
Haya, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Sawa? Wote.
Angalia ujue utapoteza kazi yako.
Sikiliza.
Unanijua vipi? Wewe niachie kwanza.
Sikiliza, uko chini ya ulinzi, sikia? Uko sawa. Tulia. Unaelewa? Uko chini ya ulinzi. Tulia. Haya, sikiliza. Sikiliza. Sisi ni askari kutoka Central Police, tumekuja kukuchukua kwa ajili ya kosa lako ulilotenda. Umeshanielewa eh? Umeshanielewa?
Nimekuelewa.
Haya. Sasa kwa heshima ya mzazi wako tunahitaji uende. Mzazi wako ni mtu mkubwa serikalini. Umeshanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kwa heshima hiyo tunahitaji tuende kwa usalama zaidi bila kushurutishwa, lakini ukihitaji tukushurutishe tunaweza. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Haya. Umeona? Umeona?
Nimeona.
Eh?
Nimeona.
Sikiliza, kwa heshima ya mzazi wako inabidi uondoke kwa taratibu nzuri, lakini ukizingua tunakuzingua vibaya mno. Eh?
Kijana, wema hauna gharama mahususi, ila pindi utapotenda ubaya, jua ubaya utarudi. Hauwezi kuitabiri kesho hata ukiwa special. Dunia duara.
Asante.
E bwana, kwa majina naitwa Frenki Joseph Kusena, ni director wa Future Film. Ninapenda kuwashukuru sana mashabiki zetu kwa sapoti yenu toka mwanzo wa series hii ya Penzi la Msela tulivyoanza wote na leo tumemaliza wote. Wewe kama shabiki yetu, ninaomba sana sana uendelee kutusapoti kwa sababu baada ya Penzi la Msela kuna kazi nyingine kubwa inakuja, inaitwa Kosa la Moyo. Hii nayo utaipata hapa hapa ndani ya Future Film. Ikiwa bado hujasubscribe, na kuomba sana uweze kusubscribe, na kama tayari umekwisha kusubscribe, basi jiandae kupokea mawe. Nikutakie utazamaji mwema. Hali.